Mheshimiwa Spika, chukua nafasi ya kwanza kushukuru wewe kwa kunipa nafasi ya kuungana na wabunge wenzangu katika azimio hili muhimu sana ambalo bunge hili limeamua katika siku yetu ya leo ya mkutano huu. Mheshimiwa Spika, Waswahili wanasema chanda chema huvishwa pete. Ninachukua nafasi hii kuwapongeza waliowaza na kuleta pendekezo hili la kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya na aifanyia nchi yetu, Afrika na dunia katika muda mfupi wa uongozi wake. Mheshimiwa Spika, tunatoa azimio la kumpongeza Rais kutokana na kazi kubwa aliyoifanya kuimarisha demokrasia nchini. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, anafanya haya tukijua dhahiri kwamba amesimama katika mabega ya mafanikio makubwa ya waliomtangulia kuanzia baba wa taifa hadi hayati Dr. John Pombe Magufuli, kwa maana ya awamu zote zilizomtangulia. Awamu zilizotangulia, Mheshimiwa Spika, ziliweka rekodi ya Tanzania katika hali ya juu sana katika swala zima la demokrasia, lakini katika swala zima pia la diplomasia. Hakuna asiyejua kazi nzuri iliyofanywa na Dr. Salim Ahmed Salim na kuiweka Tanzania katika ramani ya dunia. Hakuna asiyejua kazi nzuri iliyofanywa na Asha Rose Migiro akiwakilisha nchi hii na kuwa mwanamke wa kwanza na Mtanzania wa kwanza kuwa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Ni dhahiri kwamba kazi nzuri inayofanywa na mwanadiplomasia namba moja Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuendeleza kazi nzuri iliyoasisiwa na waasisi wa taifa hili, na ameifanya kwa kasi ambayo hakuna mfano wake. Katika muda mfupi wa kazi aliyoifanya Dr. Samia Suluhu Hassan, ameimarisha demokrasia, demokrasia ambayo inazingatia misingi ya utu, misingi ya usawa, misingi ya haki katika nchi hii, katika bara hili na hata alipokwenda kuhutubia Umoja wa Mataifa. Dr. Samia Suluhu Hassan amethibitisha hayo alipozungukia mataifa ya jirani kuweka mahusiano mema kati ya Tanzania na nchi zinazotuzunguka, yeye mwenyewe kwa kutembelea mataifa hayo. Leo Tanzania katika nchi zinazotuzunguka wote wanatuzungumza vizuri. Mheshimiwa Spika, Rais pia kwa kujua kwamba diplomasia ya kimataifa inahitaji wawakilishi wa nchi wenye ueledi na uelewa mkubwa, amehakikisha kwamba wanawateua mabalozi ambao wana ufahamu juu ya sera, juu ya mipango ya nchi yetu, juu ya fursa zilizoko duniani, na hii imewezesha mabalozi hao kutekeleza na kuendeleza kazi nzuri aliyoanzisha katika filamu yake ya Royal Tour, na tumeshuhudia wawekezaji wengi wakija katika nchi yetu. Tumeshuhudia pia wafanyabiashara wetu wakiungana na dunia nzima katika tasnia ya biashara. Ukiona vyaelea, Mheshimiwa Spika, Waswahili wanasema ujue vimeundwa. Kazi hii imefanikiwa kutokana na kazi nzuri aliyoanzisha si mwingine bali ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi wa Tanzania, na hasa tukiongozwa na bunge lako tukufu na wewe mwenyewe ukituongoza, tuna kila sababu ya kusimama kifua mbele na kwa hakika kutoa matamko ya dhahiri ya kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu amerudisha Tanzania mahali tulikokuwa tunaijua huko. Na ndiyo maana hata katika kipindi hiki ambacho dunia imetikisika kutokana na tatizo la uviko, Tanzania tumeendelea kuwa na uwezo wa kuendeleza miradi ya kimkakati, tumeendelea kuwa na uwezo wa kuweza kujenga shule zetu, zahanati zetu katika sekta zote, barabara na miundombinu mbalimbali. Hii ni matokeo ya kazi nzuri ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, na haya anayafanya kwa kuzingatia mahitaji ya pande zote za muungano na kwa sababu yeye mwenyewe ni mtu wa haki. Na Waswahili wanasema haki na usawa vinaposhamiri katika jamii yoyote, undugu hujengeka na maovu hujitenga. Ukiona hili la maridhiano leo linaloendelea limetufanya tuwe wamoja na wenzetu wa vyama vingine vya siasa, na hii haishangazi kwa sababu Samia Suluhu Hassan ni tunda la CCM, chama kinachoamini kwamba binadamu wote ni sawa, chama kinachotambua kwamba kila mtu anastahili kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake, chama kinachoamini katika misingi ya ujamaa na utu, na ujamaa maana yake ni misingi ya utu, haki na usawa. Kwa hiyo Samia Suluhu Hassan ni tunda halisi la CCM, kwa kweli ni tunda la Kambarage Julius, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ni tunda la hayati Abeid Amani Karume, ni tunda la Mzee Mwinyi, ni tunda la hayati Benjamin Mkapa, ni tunda la Jakaya Mrisho Kikwete, ni tunda la hayati Dr. John Pombe Magufuli, ni tunda la CCM na ni tunda la Tanzania. Hii ni tunu ambayo tunayo. Mheshimiwa Spika, tunamzungumzia mtu ambaye ameweka bayana kwamba sauti yake Na uwezo aliopewa na Mungu na nafasi aliyopewa ya kuwa rais wa nchi yetu, hapendi kumfokea wala kumkemea mtu. Yeye mwenyewe anasema na tunamuona kutoka usoni matendo yake, kama ulivyoona juzi akipokea ripoti ya CAG katika mambo ya hovyo, uliona uso wake. Kwa mara ya kwanza ametoa maneno mazito kwa sababu amelazimika kwa sababu ameona kuna watu hawatembei naye, hawatembei katika mapito ya njia anayoionyesha, wanafisadi uchumi wa nchi hii, wakati anahangaika halali kutafuta fedha kwa ajili ya ustawi wa nchi. Wachache wameamua kutumia fursa walizopewa katika uhujumu wa nchi, uchumi wa nchi. Katika jambo hili la msingi, mama hakuweza kuficha sura yake ya ndani, ililazimika atoe kauli ambayo inawafanya wale wengine wote ambao wamepewa dhamana na Dr. Samia Suluhu Hassan wajue kwamba mama hafanyi masihara katika kuleta ustawi wa nchi. Na ndio maana nitumie hata nafasi hii kuwataka wale ambao wamepewa dhamana na Daktari Samia Suluhu Hassan, baada ya tamko lake alipopokea ripoti ya CAG na ripoti ya TAKUKURU, wachukue hatua kumsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan kutoa adhabu ambayo Watanzania wataiona. Hasira ya Mama Samia haiwezi kwenda bure. Bunge lako tukufu, lazima katika siku zinazokuja kwenye mkutano huu tutoe msimamo ambao utahakikisha kwamba hasira ya mama kwa wale waliofisadi uchumi wa nchi hii wanachukuliwa hatua bila kutizama sura zao. Mheshimiwa Spika, muoneni huruma. Amekwenda Marekani, amemleta makamu wa rais. Amekwenda Falme za Kiarabu, ameleta maendeleo. Amekwenda Ufaransa, ameleta maendeleo katika nchi yetu. Leo watu wachache tu waliopewa dhamana wanatumia nafasi hiyo kujineemesha wenyewe, alafu bado mpaka leo imeshaisha wiki tangu ripoti imetajwa, hatujasikia wakubwa waliochukuliwa hatua. Tunataka wachukuliwe hatua. Hatuwezi kumuunga mkono rais kwa maneno, lazima tumuunge mkono rais kwa vitendo. Na kama hamtachukua hatua tukiwa kwenye bunge hili, tutakuja na hoja nyingine dhidi ya wale ambao wamekabidhiwa dhamana na rais ya kuwashughulikia hao ambao bado hawajashughulikiwa. Mheshimiwa Spika, Mwalimu Nyerere alisema uhuru bila demokrasia ni udikteta, lakini demokrasia bila nidhamu ni fujo. Uhuru bila demokrasia ni udikteta, na ndiyo maana mama amesema hataki kwamba uhuru wetu ugeuke kwa ni udikteta kwa watu wengine. Amehakikisha kwamba haki inashamiri katika nchi, misingi ya utu inasimamiwa, heshima ya mtu inathaminiwa. Sasa tunasema pamoja na uhuru tuliopewa, lakini mwalimu anasema uhuru bila demokrasia ni udikteta, lakini demokrasia bila nidhamu ni fujo. Sasa tutumie nafasi yetu ya uhuru tuliopewa kuhakikisha pia kwamba hatufanyi fujo kwa kutumia uhuru huo, uhuru na mipaka. Tujiongoze wenyewe ili tujenge taifa ambalo lina ustawi, umoja na mshikamano. Na mimi nataka, Mheshimiwa Spika, naona umekaa mkao wa kuniashiria, lakini toe rai tu kwetu wa Tanzania wote na vyama ambavyo tunavyo vya siasa. Kwanza nawapongeza viongozi wa vyama vya upinzani kwa kuendelea kufanya maridhiano na rais wetu, kwa kutanguliza maslahi ya Tanzania mbele. Sasa tumeanza vizuri, tumalize vizuri, tusiachane njiani. Hii nchi inahitaji umoja wa kila mtu na kila mmoja wake tofali. Nchi hii waendelee kusonga. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, ninaunga mkono hoja hii na Mungu aibariki Tanzania, Mungu ambariki Samia Suluhu Hassan. Asante sana.